Alipokufa bahati mbaya, walikuwepo eneo hilo mbwa, wakaanza kuilamba damu yake. Likatimia neno la nabii Eliya, likatimia neno la nabii Eliya Mtishbi. Umeua ili umiliki, umeua ili umiliki, kama vile ulivyomuua Nabothi, damu yako na wewe utauawa na damu yako italambwa na mbwa, kwa sababu umeua ili umiliki, umeua ili umiliki. Kule Mikaya yuko gerezani. Nikwambie jambo, liko jambo linakaribia kutokea katika nchi hii. Nirudie tena kama hujanisikia. Liko jambo linakaribia kutokea katika nchi hii, jambo ambalo kila mwenye macho atatokwa na machozi na kila mwenye masikio atawashwa. Narudia tena, natenda jambo jipya Tanzania, asema Bwana wa majeshi. Kila mwenye macho atatokwa na machozi na mwenye masikio atawashwa.
Huu ni unabii unaotokana na kilio cha wengi. Huu ni unabii unaotokana na kifo cha Nabothi asiye na hatia. Ni unabii unaotokana na kifo cha Uria. Ni unabii unaotokana na maumivu ya Filipo mdogo wake Herode. Je, Mungu umewaruhusu hawa waniumize ili niwe unabii wa kisasi chako kwa sababu ya wanaolia? Mapenzi yako na yatendeke. Bwana kamwambia Samweli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Siku hizo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye Eli hakuwazuia wala kuwaadhibu. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafishika kwa adhabu wala kwa sadaka hata milele na milele. Angalia, nitatenda tendo katika Tanzania ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuwasha. Angalia, nitatenda tendo katika Tanzania ambalo kila atakayelisikia masikio yake Na sisi mtu wetu anasema kuwa eti anawalea wasaidizi wake wanaoumiza watu. Tunaolia tunapompelekea maumivu yetu, anatutuma kwa wale wale wanaotumiza, wanaoharibu eneo moja, anawahamisha na kuwapeleka eneo lingine. Kiujumla, wanyonge hatuna mwamuzi. Kiujumla, wanyonge hatuna wa kumwendea. Wewe Mungu we, uliona uchungu wa watu wako, tuangalie Tanzania, tuone nini Mungu. Tenda Baba, tenda Baba, tunangoja, tunangoja, tunangoja Mungu, tunangoja Mungu. Mungu tenda, Mungu tenda, tenda Mungu, tenda Bwana, tenda Jehova, tenda Jehova, tenda Jehova, tenda Mungu we, macho yetu yako kwako tu, msaada wetu uko kwako tu. Tenda Baba, tenda Bwana, tenda Yawe, tenda Bwana, tunangoja Mungu, tunangoja Mungu, fanya jambo mfariji wakwe, tufariji Mungu, tufariji Mungu, tufariji Mungu, fanya Bwana, fanya Mungu we, tunangoja Baba.
Ulikuwa